Mungu wetu wa mbinguni, ninapoingia katika siku hii, ninakugeukia kwa maombi. Ninakubali kuwa siku hii nzima ni zawadi ya thamani kutoka kwako. Ijazwe na fursa na baraka nyingi. Katika wakati huu, natafuta uwepo wako na mwongozo. Ninashukuru kwa zawadi ya siku hii na baraka zote inazo. Nisaidie kuikaribia kwa moyo uliojaa shukrani. Nipe hekima ya kutambua ndimi ya mapenzi yako na ujasiri wa kuyafuata kwa moyo wote. Mawazo yangu, maneno yangu na matendo yangu yaendane na kusudi lako takatifu. Katika safari ya siku hii, ninatoa mipango yangu yote kwako na ninatumaini hekima yako isiyo na kikomo, na ninaomba mwongozo wako katika yote ninayofanya. Uniongoze katika njia ya haki na ufunue mipango wako wa kiungu ndani ya maisha yangu. Unilinde kutokana na changamoto zozote za majaribu au uhasi unaoweza kunijia. Nijaze nguvu na udhibiti wako na uniwezeshe kushinda vikwazo kwa imani kuu katika uwezo wako. Mungu, naomba uwepo wako uwe pamoja nami siku nzima ya leo. Nuru yako na iangaze njia yangu, iangaze kila hatua ninayopiga. Nisaidie kuwa chombo cha upendo wako. Nitambaze wema, huruma na furaha kwa kila mtu ninayekutana naye. Nipe moyo ulio wazi kwa uongozi wako na roho inayoendana na sauti yako. Nisaidie kutambua fursa unazonipa na unipe ujasiri wa kuzishika. Nitumie kama chombo cha amani yako na chanzo cha matumaini kwa wengine. Katika siku hii, ninatoa wasiwasi na hofu yangu kwako. Ibadilishe na amani yako ipitayo akili zote. Nipe akili tulivu na yenye umakini. Niwezeshe kufanya maamuzi ya busara na kushughulikia changamoto zozote zinazonijia. Mungu, ninaweka siku hii yote mikononi mwako. Mpendwa Mungu, nakukaribisha katika siku yangu ya leo. Naomba uwepo wako unizingire. Mimi ni mtumishi wako na ninakupa ruhusa ya kufanya chochote unachotaka kufanya na mimi ndani yangu na kwa ajili yangu. Ninachukua mamlaka juu ya adui na kutangaza kwamba hakuna chochote kilichoundwa dhidi yangu kitakachofanyikiwa leo. Ninaomba malaika wako wanilinde, kunichunga mimi na familia yangu kutokana na kila jaribio na njia kutoka kwa adui. Ninasihi damu ya Yesu juu ya maisha yangu na kuimarisha silaha kamili ya Mungu juu yangu. Asante kusikia maombi yangu Mungu, na kushukuru kwa nafasi ya kuanza siku hii mpya kwa mtazamo mpya na roho iliyofanywa upya. Ninaomba kwamba ungeniongoza katika mambo yote na unisaidie kuona mkono wako ukifanya kazi katika kila kitu kinachotokea leo. Naomba nifikie kila kazi kwa moyo wa ubora na moyo wa shukrani, nikijua kwamba kila nilicho nacho kinatoka kwako. Nisaidie kuwa mwangalifu wa mahitaji ya wengine na kuwa baraka kwa wale walio karibu nami. Maneno yangu yawe ya fadhili na matendo yangu yasiwe ya ubinafsi, ili wengine waone upendo na wema wako kupitia kwangu. Ninaomba kwamba ungenilinda kutokana na madhara na hatari, na unifikishe salama hadi mwisho wa siku hii, ili nikupe utukufu na heshima zote. Mungu wa mbinguni, Sikia maombi yetu. Tusaidie kuachilia na kukuacha ufanye unachofanya leo. Nisaidie mimi na kaka yangu na dada yangu kuachilia shida zetu zote, bili zetu, wasiwasi wetu, na kuziweka zote miguuni pako, na tutafute uso wako na tukupe utukufu na kukuabudu, ili mambo ya ulimwengu huu yafifie kwa namna ya ajabu katika nuru na utukufu na neema yako. Basi turuhusu tuwe na Roho wako Mtakatifu na amani ipitayo akili zote, katika jina la Yesu tunaomba, amina. Bwana Mungu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa kuniamsha. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kuwa nami kwenye mulima mrefu zaidi na katika bonde la chini kabisa. Nisaidie kukupenda zaidi na kukuamini wewe na mipango ulionayo juu ya maisha yangu. Mpendwa Bwana, asante kwa siku ya leo. Asante kwa baraka na neema zako zinazoendelea. Bwana, nisaidie nikuamini zaidi. Nisaidie kuamini mpango wako wa maisha yangu Bwana. Nisaidie niache kuwa na wasiwasi kuhusu yale ambayo yanaweza kutokea au yasitendeke katika siku zijazo, kwa sababu unajua iko mikononi mwako. Naomba nikubali na niridhike na chochote umepanga. Asante kwamba huruma yako inafanywa upya kila asubuhi. Uaminifu wako na fadhili zako ni mkuu, e Bwana. Sijui ni nini kitakachotokea leo na ni kiasi gani nitamaliza, lakini wewe unajua. Kwa hivyo ninakupa siku hii. Nijaze na Roho Mtakatifu yako Bwana. Asante kwa pumzi katika mapafu yangu asubuhi ya leo. Asante kwa kuniamsha na kunipa nafasi nyingine katika maisha haya. Asante kwa joto hili la kahawa na paa juu ya kichwa changu. Samahani Mungu kwa kila jambo ninalolichukulia kuwa la kawaida. Tafadhali uweke moyo wangu kuona mema yote katika siku ya leo. Naomba kwamba ungenilinda ukibadilisha wasiwasi wangu na amani yako. Nifunike kwa nguvu zako jinsi unapopigana vita kwa ajili yangu. Ninaomba kwamba ungefungua milango inayohitaji kufunguliwa na kufunga zile zinazohitaji kufungwa. Ninaomba kwa ajili ya moyo wangu kwamba ungekimbilia kwako kabla ya kitu kingine chochote. Bwana, naomba unifanye chombo cha ufalme wako, na ikiwa jambo haliendi kama linavyopangwa, tafadhali nikumbushe kuwa mpango wako ni mkubwa zaidi. Macho yangu yaone na masikio yangu yasikie sauti yako leo. Amen.
Mwenyezi Mungu, asante kwa siku nyingine. Asante kwamba kila wakati wa maisha ni zawadi. Asante kwa hewa katika mapafu yangu. Asante kwa mkate wa kila siku. Asante kwamba kila zawadi nzuri ni kutoka juu. Asante kwa kunipatia na asante kwa marafiki na familia yangu. Asante kwa kila fursa, kila somo na hekima kutoka kwa neno lako. Ee Mungu, asante kwa leo. Asante kwa kuniamsha. Nisaidie kukupenda zaidi. Nisaidie kupenda wengine kama vile ulivyonipenda mimi. Nisaidie kukuamini na mipango Ulionayo juu ya maisha yangu, ili kujifunza kufuata chochote unachoongoza. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.